Mchezo wa leo kwanza ni washukuru ndugu waandishi wa habari kwa mara nyingine tena kukutana kujadili masuala yanayohusiana na klabu yetu ya Dar es Salaam Young Africans. Mchezo wa leo kwetu sisi ni fainali, tumeuchukulia kwa uzito mkubwa na tuna asilimia zote za kushinda mchezo huu. Sisi hatuwezi kuwaombea wale kwamba tunawaombea Al Ahly. Al Ahly wanahitaji kuwa wa kwanza katika kundi, na hata kama sisi tukishinda leo wao watakuwa wa kwanza katika kundi letu. Kwa hiyo sisi hatuwaombei wale, sisi tunaangalia upande wetu, sisi tunashinda mchezo huu na tuna uhakika wa kushinda ili kujihakikishia kwenda robo fainali. Timu yetu iko vizuri, wala hatuoni mapungufu yoyote, kwa sababu wakati makundi yanapangwa ya ligi hii ya mabingwa, kuna baadhi ya watu walisema Yanga kwenye kundi hilo hatotoboa wala hatopata hata pointi moja, lakini kulingana na ubora wa kikosi chetu leo na sisi tunafikiriwa huenda tukaingia robo fainali. Kwa hiyo ni jitihada za ubora wa kikosi chetu. Sisi kwanza, yule ni kiongozi wetu na tunamwamini, na katiba yetu yeye ndio rais kulingana na mujibu wa katiba yetu. Sisi kazi yetu ni moja tu, ni kuwahamasisha wale ambao hawajakata kadi za uwanachama wakate kadi za uwanachama na walipe ada ya mwaka mzima shilingi 24,000. Ndio kazi yetu, lakini majukumu yote sisi tuna uhakika kwamba yule ni mtendaji bora, sio mtu wa maneno, ni mtu wa vitendo. Yule hata hajaondoka Yanga na wala hataondoka, na hata kama akiondoka atakayekuja atakuwa ni mwendelezo ule ule. Kwa hiyo ni kwamba ni kuondoe hofu kwamba sisi Yanga tulikwisha jipanga, haya mambo ya zana hatupo tena. Kwa hiyo hata ikitokea mimi unaniona hapa Hassan Sharifu kuwa rais wa Yanga, nitavaa viatu vile vile vya Engineer Hersi Said. Kwa hiyo kwa nini nisio? Kwa sababu mimi ni mwanachama na nimekizi vigezo vyote kulingana na mujibu wa katiba yetu, ukikizi vigezo unaruhusiwa kugombea, lakini Yanga itaendelea kuwa bora hivyo hivyo. Pacome Theodore Zouzoua yule kwanza alikusha tuheshimisha, niseme binadamu haturiziki, atakuwa bora kila mchezo, ye ni malaika. Leo atawafurahisha mno, na goli la kwanza anaanza kufunga yeye.